Baba, tenda
Muujiza.
Wewe mwanamke mwenye hujawahi ona hedhi
Omukali ukili kula masahi
na damu imekusumbua muda mwingi, damu yako imesimama kwa muda, ndio sababu huwezi barikiwa na ujauzito.
masahi gakumangiza n'engenda amasahi gasingira mara gasi n'obunenda dawe
Ama kama una ujauzito, mimba yako inaharibika.
nebo benenda enda yoneka
Nataka uguse kwa tumbo lako, kwa maana nitakapokemea utaachilia kwa jina la Yesu, na damu inakotesa itakatika.
menya ugimire kunda yoyo siyo mana ngondo kere kule mutilu mwami masahi kumangiza makalike
Na wenye wanatamani kuona damu, damu itaondoka kuanzia leo, kwa maana katika vinywa vyetu tumewekewa muhuri na tumewekewa neema.
ebegomba kula masahi amasahi makututwa sigira minwa yetu twabikwa muhuri twabikirwa imbabazi Tena Yesu urahona.
Tunasema kwa damu ya Yesu utapona. Ninapenda kuomba, ninapenda kuomba.
Kwanza kusara, kwanza kusara mbona tofauti kwa sababu kwa gani mambo kakoleka
Ukisikia tofauti, maana imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo ambayo tusijayajua.
mambo kakutako na mana ilikola kaluno
Leo, siku ya leo, niruhusu ninapenda kuomba, niruhusu ninapenda kuomba, niruhusu ninapenda kuomba kwa jina la Baba yangu wa mbinguni anisaidie.
ndakula subiri mbukira nze kusala, mbukira nze kusala mwita babangu mwigulu angome
Na nitakapomaliza kuomba nitaimba wimbo, na ukisikia umepona utatembea mwenyewe uje kwa altar ili niweke imani juu yako na muhuri ya kwamba kuna magonjwa tena yatakuandama kwa jina la Yesu Kristo.
kamana mara kusala manze mulwembo lumuli noni umugende mwene usiku bwayi mbikiri mbike umuli kwibe sikira bulwabe bwawe kubuka kakonda dabe Yesu Kristo usoberwa sala.
Kwa amini ninapoomba. Asante Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, wewe ni baba yangu, uinuliwe.
Oh Yesu, yo Yesu,
Baba yangu utaomba kwa niaba yangu.
oh Jehova,
Nilisema kuanzia asubuhi, Baba, lile nitaomba uombe, lenye tunaguza uguze, lenye tunasema useme, lenye linatenda litendeke.
oh Yesu, yo Yesu, yo Jehova, yo Rabbi, yo Yesu,
Tazama, ni watoto wako walio pale nyumbani Baba, wengine wako kwa madhabahu, wengine wako pale nyumbani.
yo Yesu, oh Rabbi, yo Yesu, oh Yesu, oh Jehova, kwa jina la Yesu, oh Jehova, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Rabbi, oh Yesu, oh Rabbi, Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Baba, oh Yesu, oh Yesu, Jehova, oh Rabbi, oh Yesu, Rabbi, Rabbi, Yesu, oh Yesu, Yesu, oh bondokera, Yesu, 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 Yesu,
Ninachukua mamlaka ulionipa kama nabii, ninachukua uwezo ulionipa kama nabii, ninasimama kwa miguu za kubariki mama aliye hapa na yule aliye nyumbani. Saa imefika, wakati umefika, saa imefika, wakati umefika, saa imefika, mwana wa Adamu, saa imefika ya mtu kuzaliwa, saa imefika ya mtu kupona, saa imefika ya magonjwa kuondoka, saa imefika ya udhaifu kuondoka. Kwa jina la Yesu. Shetani ibilisi, tunakukanyaga, tunakuamrisha, funga virago, funga virago, funga virago, chukua matandiko, chukua godoro, funga virago, chukua pingu kwa jina la Yesu. Naamrisha kwa neema kwa jina la Yesu, riswa.
Yesu.
Ponya El Shaddai, ponya mwana wa Adamu, ponya Masia, ponya baba yangu, ponya Holy Spirit, ponya mwana wa damu.
Ponya Yesu, Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu,
Magonjwa yameondoka, magonjwa yameondoka, magonjwa yameondoka, magonjwa yameondoka, magonjwa yameondoka, magonjwa yameondoka.
oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, Mwitira Yesu, kwa jina la Yesu, mwitira Yesu.
Ninakwambia imeandikwa, shetani ninakwambia imeandikwa, ninakwambia
Imeandikwa,
shetani ninakwambia imeandikwa, ninakwambia
kwambia imeandikwa, shetani ninakwambia
shetani andikwa, tumefunguliwa kwa maombi, shetani tumefunguliwa, magonjwa tumefunguliwa,
maombi, shetani tumefunguliwa kwa
kweli tunakwambia.
imeandikwa,
Ninaona watu wakipona hapo nyuma.
pia
Nyumbani wanapona, kanisani wanapona. Yesu nisaidie Baba. Kweli ninakwambia, shetani ninakwambia, waombezi ninawaambia, waombezi mungekuwa mko mbele za Bwana. Haleluya, ninakwambia watu wote ninataka muende mbele za Yesu. Andikwa, ninakwambia, oh, tunakwambia shetani, tunakwambia magonjwa, tunakwambia oh, kweli tunakwambia shetani, tunakwambia eka, tunakwambia oh, tunakukanyaga oh, shetani, tunakukanyaga oh, tunakukanyaga ombe shetani, tunakukanyaga ombe, tunakwambia shetani, tunakwambia oh, tunakwambia ele, tunakwambia. Sikiza ndani mwako, wale walio karibu nawe, wenye wale wasaidizi wako, hao ndio wanafaa kuwa na ushuhuda wako.
Uliza mukati mumo babeshimbe ni abakonyi bobo nibikabe n'ibirongezo bibyo yakona mwitila Yesu base kubwali
Aliyepona kwa jina la Yesu, nataka waje kwa madhabahu. Wewe uliye nao ndio unajua.
iwe mlango wako Nyasaye akokonye
Yesu akusaidie, maana Bwana ananishuhudia watu wamepona.
bola bandu bakona
Haleluya, imeandikwa ni kwa shetani tunakwambia, oh, tunakwambia, oh, ni kwa tunakwambia. Haleluya, tunakwambia. Haleluya, tunakwambia. Haleluya, tunakwambia. Shangilia Bwana. Imeandikwa, tunakwambia. Inua mikono yako. Mwingine, shangilia Bwana. Imeandikwa, oh, shetani tuna imeandikwa, tunakwambia. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Imeandikwa, tunakwambia. Shangilia Bwana.
kingura Yesu
Haleluya, imeandikwa, oh, shetani tuna, oh, tunakwambia. Naona uponyaji mkubwa.
bandu
Haleluya, ime, haleluya, tunakwambia. Haleluya, tunakwambia. Hata yule mgonjwa alikuwa kule nyuma, Baba amenishuhudia kupona.
ibwanyuma yase
Ndikwa ninakwambia, imeandikwa, ninakwambia. Inua mikono yako mbele za Bwana. Umepona, umepona, umepona.
wakuhona wakuhona lola bandu bahona
Naona watu wanapona, naona watu wanaponywa tu, kwa sababu ni neema ya Bwana.
lola bandu bakonywa buzwa kila sababu za Nyasaye.
Haleluya, haleluya, kwa maana ni neema ya Jehova.
Haleluya, haleluya. Sababu za Nyasaye.
Haleluya.
Amen.
Ambia Bwana asante kuniponya.
Bola Nyasaye gabendio kumbonya sibele sambola asante wakumbonya sagila sagila sagila
Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Endelea, endelea, endelea. Endelea kuambia Mungu asante.
sagila kuba Nyasaye gabendio.
Bishop, njoo kwa madhabahu, ambia Bwana asante kwa sababu ya watakatifu hawa.
Bishop hamba Bishop hamba.
Kubwangu.
Harakisha, harakisha.
Kola bwangu, kola bwangu.
Harakisha kwa jina la Yesu. Ambia Bwana, nyinyi ambao mmeketi msimame, ukiwa pale nyumbani umepona, tuma ujumbe wako tukapate kusoma sasa. Njoo Bishop, simama hapa juu. Nataka kuambia Bwana asante ninapoandaa kipindi cha pili kwa jina la Yesu.
Asante Baba yangu. Asante Baba wa Isaka, Baba yangu Jehova. Tunasema asante Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu. Angalia ni watoto wako wamepona Baba wa Isaka. Angalia ni watoto wako wamepona Jehova. Angalia tumesimama kama watumishi wako. Angalia tunasema asante kwa niaba zao. Angalia tunasema asante kwa niaba zao. Asante kwa uponyaji Baba wa mbinguni. Asante kwa uponyaji Yesu wa Nazareti. Asante kwa uponyaji Baba wa mbinguni. Angalia tunainena kwa anga za Jehova. Angalia tunainena kwa anga za mbinguni. Tunasema asante Rabi. Tunasema asante Baba yangu. Kama kuna anga ilikuwa imepaki Jehova, kama kuna anga ilikuwa inaleta vikwazo, kama kuna anga ilikuwa imepaki, angalia sasa nasimama. Angalia nasimama kwa anga za Jehova, ili nipate nikanyaga anga zote na iharibu anga zote yenye inaleta vikwazo kwenu, anga za mahangaiko, anga za vitisho, anga za matego, anga za vitisho, anga za mauti, anga za maugonjwa. Hiyo ni anga mbaya, tunaharibu kwa anga, tunaitesa kwa anga. Angalia tunaibomoa, angalia tunaitesa anga za kila aina, tunaitembelea juu yao, tunaiharibu juu yao. Yesu wa Nazareti, Mesaya, Mesaya, Baba yangu, Baba yangu, Eloi, Eloi, Mesaya, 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 nasema ondoa. Sante Baba yangu, sante Roho Mtakatifu, sante Baba wa mbinguni, sante umeondoa, sante utaleta amani kwao, sante kwa uponyaji, sante kwa amani ndani ya maisha yao, sante kwa uponyaji ndani ya maisha yao, sante kwa amani ndani ya mwili zao. Sante Yesu wa Nazareti, sante Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, sante ndani ya maisha yao, sante Roho Mtakatifu, sante Baba wa mbinguni, sante kwa uponyaji, sante wewe ni Mungu, sante Baba yangu.
Hallelujah. Oh Baba, nisalimie kwa jina la Yesu. Utanisalimia. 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 Oh, ana mshipi, ana mpira. Baba mwenye ulikuwa kama huyo ako wapi? Baba Sinaida ako wapi? Kuja uone vile ulikuwa. Huyu alikuwa kama wewe na akapona. Ndio huyu. Ndio huyu. Ndio huyu alikuwa kama wewe. Alikuwa anatembea hivyo na mpira. Ndio huyu. Walisema wataenda kupasua tumbo wafanye nini? Ndio huyu. Walipima magonjwa hawakupata. Ilikuwa hivyo ama sio hivyo? Kuja umwekee mkono. Weka mkono wako kwa kichwa yake. Ulikuwa kama hivyo. Baba wetu uliyeponya ndugu Mwisraeli, na mimi ninasema kuanzia leo awe na ushuhuda Baba. Kwa Yesu nimeomba nikisema. Shikilia. Shikilia tu hapo baba. Wachana naye. Shikilia tu, shikilia hapo. Asante. Songeni hivi. Usijali. Usijali kwa jina la Yesu. Nimeona ukipona. Niliona wakikuleta na gari. Nimeona ukipona. Imagine umepona. Umepona kwa jina la Yesu. Umepona. Umekunywa maji. Wewe ndio umekunywa maji. Atembea enda pale. Nani ako na yeye? Tembea na yeye pole pole enda pale. Nataka kujua kitu kutoka kwake. Sawa, usimguze tu, kuna kitu nataka kuelewa. Huyu baba alikuwa hivyo. Alikuwa hivyo na akapona. Katika jina la Yesu hautakuwa mgonjwa tena. Keti pale. Keti pale. Alikuwa hivyo. Nako hapa na ni miaka hajawahi gonjeka tena. Na mpaka familia yote wako Eden. Alikuwa hivyo, watu walisema vibaya. Lakini imagine huyu atakuwa ushuhuda. Ni kwa sababu tu hii, mimi sijui kuondoa mipira, lakini Yesu mwaminifu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Utakuwa mshirika wangu. Ingawa naombea wengi.
Baba Alfa and Omega, ninachukua sehemu ya kikombe hiki iwe thibitisho la uponyaji. Mwana wa Adamu, watoto wote wamepona. Hatuhitaji ushuhuda mwingine, bali umeshuhudia ndani mwao. Wende wajionyeshe kwa wazazi, wajionyeshe kwa marafiki, wajionyeshe kwa majirani, waje na ushuhuda zaidi ya kwamba tumepona, tumeleta taka zetu, tumeleta dhabihu zetu kwa njia ya uponyaji katika jina. Na ngoja dhabihu. Yesu anasema hivyo, haki walai. Kama unajua shedi, shika hii. Bishop, patia kila mtu kikombe na upe huyu baba pia. Patia kila mtu kikombe. Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, tawala maisha yangu. Ninakupenda Bwana. Nichokiweka kwa jina la Yesu Kristo umeponywa.
Kikunangiza chabakubikira. Amen.
Hebu fanya hivi miguu zako. Ni hiyo tu inakusumbua. Miguu peke yake. Fanya hivi. Mungu akupe. Imagine itakuwa ushuhuda, maana watu hawakutarajia vile itakuwa. Ndugu yangu Mwisraeli, pona niwe na ushuhuda na wewe. Pona tu kwa jina la Yesu.
Ona mulita ly'omwami.
Pona kwa damu ya Yesu.
Ona mu masayi ga Yesu.
Utasikia vizuri. Isikupe wasiwasi.
Olabona bulayi.
Yesu tumwabudie yako hai.
Nyasaye akusubira abe moyo.
Huyo baba ambaye amekugusa alikuwa kama wewe. Na ndio sababu mwili wako uliisha. Lakini alipotumia maji na kuombewa na akapona. Na wewe nataka upone.
Naone.
Isipokuwa tu hiyo, nataka usikie vizuri. Mungu wa Israeli akusaidie. Akusaidie kwa jina la Yesu. Nataka usimame kwa miguu zako. Nani alikuwa na yeye? Si amsaidie pale. Wachungaji Mungu, Jesus Christ. Weka kwa mfuko. Nataka uende ukae pale. Iko sawa, iko sawa. Baba wetu ishie, uwe ushuhuda na alama kama yule baba.
Amen. Yes.
Alikuwa kama wewe ukamponya. Amemwekea mkono naye apone.
Asante.
Umepona. Usihofu juu ya hii. Tembea uende pale. Nataka kutembea. Mama, tutakusaidia tu, tutakusaidia. Nataka hivyo. Nataka hivyo, ende utembee ukae pale. Ende ukae pale. Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukiona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote watashangilia. Kutakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukiona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana, na watakatifu wote watashangilia. Baba Muumba mbingu na nchi, tazama umeweka alama kwa uponyaji.
Ndio Yesu.
Tenda huyu baba muujiza, maana ushatenda Baba.
Tenda. Ndio Yesu.
Ninaweka wote walio nyumbani mikononi mwako, wamepona.
Ndio Yesu. Ndio Rabbi.
Wote waliopona hapa wamekuja kwa madhabahu, walinde mfalme wa majeshi.
Oh Yesu. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Tunapenda kuangamiza maadui wetu na moto.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba utasimama kwa jina la Yesu, nami nikiomba.
Ndio Yesu. Amen.
Niweke hapa moto hapa.
Mbekela muluya
Niweke hapa. Patie yule baba mgonjwa aguze hii anirudishie. Harakisha, mwambie aguze. Alafu ngoja shika hii. Akishaguza ushike na hii uniletee. Wewe usiguze sawa, akishaguza unirejeshe. Lakini weka hapo ikiwaka moto ni hivyo.
mulugwaka mwagabe ndio gutiza mwochi nobulahi dabe.
Ikitoa moshi si vizuri. Mwami Yesu yangura Yangula na masaike rwayananga yangula yangula mushibara Mwami Yesu yangula yangula na masaike. Mimi ya sheri peke yake ndio naombanga na ombi la moto. Lakini nimeona kuna watu town wameanza kuomba na moto tena. Kumbe Mungu alisema haki.
Nyasaye
Nilianza kuomba na moto
ndataka kusala n'omulu
mwaka wa 2015.
omuhego 2015.
Na Mungu akaniambia utakuwa waombea.
Nyasaye nambula nobasalange.
Ilianza hata huko 2010.
Ndatanga 1020
Kwa sababu watu walikuwa hawajaiamini sana.
ye bantu basobera ligalile dabe.
Lakini watu wakaona inapona, inapona.
Bandu bala guhonya guhonya.
Moto unaongea.
Mulugu moloma.
Moto unaongea.
Mulugu moloma.
Nataka huyu baba.
Ena babuyu.
Haleluya.
Haleluya.
Tuna watu walikuja hapa wawili.
Kubene bandu biza hano babiri.
Mmoja alitoka Kenyatta akiwa na pipe ya shingo mpaka huko.
Mulala Kenyatta nawe ni pipe imingoti paga muno.
Wamedunga wamerudishia hapa.
Batoza paga hano ndi muzimbalu.
Na mwingine akawa ako hapa.
Nundi naba nabeyaha.
Nikasema tuwakishe moto.
Nembula kwakize mulu.
Moto ukawaka tu vizuri.
Mulu gwakaza bulahi.
Huyu mama moto ulipowaka alipona na amepona.
Ulumukero mulu gwaka yahona nahona.
Na huyu mwingine moto ukakataa.
Na wundi uyu mulu gusula.
Hali yake haikuwa nzuri na akasaulika.
Ya bulahi dabe. Bamwibila.
Moto ukiongea Pastor Kefa unaelewa moto, si ndio?
Muli gune gumoloma. Pastor Kefa ohula mulu.
Pastor Kefa hajui Kimaragoli. Baba yangu, watu waliopona wote jidhihirisha.
Ndio Yesu.
Plus baba aliyekuwa kwa madhabahu.
Ndio Yesu.
Moto ulioniahidi ndio huu.
Ndio Yesu.
Na umetenda miaka mingi baba.
Oh Yesu.
Umeponya wengi Jehova.
Ndio Yesu.
Umeponya kule Ghana, ukaponya kule India.
Ndio Yesu.
Na ukaponya kule mfalme mahali ambapo nimekuwa.
Oh Yesu. Yehova. Ndio Yesu.
Baba, hata katika Kenya umeponya, Burundi ukaponya.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Jirizia watu wako mema. Na wote tunaangalia moto.
Ndio Yesu.
Ukiwaka neema, ukikataa neema, ukiwaka neema. Jidhihirishe kwake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mkiwa wagonjwa mniambie.
Amen.
Edeni watu hawakufi na hatutakufa na hatusemi hatukufi.
Akukuza dabe.
Edeni watu ni wengi kwa kila branch.
Edeni bandu benyinge mbitale.
Wale watu ambao wamerejesta kama Eden member, Mungu ametupa kibali.
Bandu bose balijita kuri Eden member. Nyasaye akuha bwilangu.
Sisi hubiri injili.
Kunye kwirwaza evangeli.
Sisi hatuzikani.
Kunye kwebera adabe.
Yeyote anaitwa member wa Eden, sijui kwa nini shetani amvamia kabla ya miaka yake.
Arangwa wose musange wa Eden. Chakina dimoli mwingile muhinga jikere.
Hiyo tunakataa. Moto unatutetea.
Yakukosora muri gukona.
Huu ndio moto tunaenda kuweka kile ambacho tumesema.
Niguni gwo kubeka chose chakwakobora.
Kwa hivyo baba umepona, upende ukatae umepona.
Kulakobora baba wakuhona udanzo suli.
Yesu ainuliwe.
Nyasaye akingulwe.
Nasema umepona katika jina la Yesu.
Bora wakuhona.
Waliandikiwa mnipe kama kuna watu waliandika haraka haraka.
Abandu bahana kwakwalika mwete bwangu bwangu.
Kama tuna watu asijasema weke. Nataka wale walioandika wako wapi?
Kukenya dabe. Abahandika
Waliandika wale walioandikia nje, wale ambao wako hapa kanisani.
bakwandikira ichoba.
Waliandika wakiwa nje. Ndoto mbaya na kushtuka, uchawi na ndoa isiyo kamilifu, magonjwa, kazi na ndoa.
Amaloto madamanu kegwasa. Obulwaze ne lukali.
Watu walisoma, mlisoma wakati wao nini? Nani alikuwa? Hii ni nini sasa? Hebu nisomee kitu. Kama mimi nimeshindwa utaweza? Tutajaribu kubadilisha wenye wanaandika tafadhali. Mimi sitaelewa. Mwingine amesema kutoendelea, uzao, magonjwa. Mwingine amesema mimi nitasoma rejection and poverty. Hii nyingine ni vitu gani? Naona tu mikia. Watoto wa Mungu, mjue mnaandika kitu kwa muandike. Kama ni R andika R. Nitawachorea.
Mung'ode bulahi.
Ndoa irudi, kutoendelea, laana. Hivi vitu gani mnaniandikia? Nyota, laana na ukoo. Msiweke madoido sana kwa kuandika. Nyota, laana za ukoo, ndoa, talaka. Kikwazo kuhusu kukosa makao, Tamaa, sijui ni tamaa ya pesa ama nini, ubinafsi. School fees, pombe, education, prosperity. Ndoa, talaka, accident, financial breakthrough. Talaka, vita, kukosa amani. Umaskini, breakthrough, kazi. Ugonjwa, ndoto mbaya, kesi na shamba. Magonjwa, ndoto mbaya, kesi na shamba. Magonjwa, maisha, kufungwa na kazi. Magonjwa, maskini, talaka. Magonjwa, majaribu, mikosi. Magonjwa, maskini, kutokuwa na msimamo. Maisha magumu, mateso, kukataliwa. Madeni, kazi, umaskini. Magonjwa, kazi na madeni. Ugonjwa, kazi na ndoa. Kipawa, umaskini na madhabahu ya ukoo. Ndoa inanisumbua, umaskini, kutosikizana. Umaskini, magonjwa yasiyo na tiba, hakuna amani kwa ndoa, kujenga ama kujenga ni shida. Ugonjwa wa ukoo, ugonjwa unaonitesa wa macho, Mungu aniombee. Kesi yenye nimeitwa ya shamba, familia yetu ibarikiwe. Ya, sasa mmeanza kuandika hako vitu vikubwa. Mahangaiko, kazi, pombe. Hey, afadhali stagnation ama nini, kazi, pombe. Hiyo ni kwa stack. Mungu atuondolee ugonjwa wa familia yangu, ndoto mbaya kwangu, kesi ya shamba. Biblia imesema hivi, Isaya 37 mstari wa 18.
Ebange Isaya 37 rubaso lwa 18.
Ni kweli e Bwana, kwa mfalme wa Ashuru
Negagirigere Nyasaye mu mfalme wa Shuru
wameangamiza mataifa haya yote pamoja na nchi zao, wametupa miungu yao kwenye moto kuiteketeza, kwani haikuwa miungu bali ilikuwa ni shida mbele zao.
bakumara loba lyosi bosi n'abantu ba kibala kyosi bakutuba ebisinu byabo mulu kusambwa jali bihambo jabo dabe zazitabu mbili wabo.
Maana wa damu, ninasimama nikidai neema yako ambayo inatosha mbele za wateule. Tazama Bwana, hawa wapo hapa, lakini hizi ndio shida mbele zao. Vile ulivyobomoa ukuta wa Jericho, ninaondoa Bwana vikwazo vya ukuta. Wakienda mbele wanazuiliwa na magonjwa, wanazuiliwa na kesi, wanazuiliwa na ndoto mbaya. Ndoa zao ni shida, watoto ni shida. Leo hii Bwana wa majeshi, ninasema kwa unyenyekevu, moto huu Bwana ukateketeze. Moto huu Adonai, tumeamini kwa anga. Moto huu Bwana ukateketeze katika jina la Yesu Kristo. Na kuja kwetu tulio hapa, tutapanga laini.
Nzakunya bakuba hano kubangira rubaso
Hatutatupa kama watu wasio na mwelekeo.
kusuba kulonda tubeni nzira dabe makubangie laini
Tutapanga laini, lakini kwa jina la Yesu tutasimama.
siye mwetu Yesu makusengere.
Nasema Baba, nasema kila mmoja atatiwa moto kwenye chumvi, chumvi kwenye moto. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu mtakatifu na mtawala. Tazama, tunaenda kusema leo ni leo, tunaenda kusema leo ni leo.
Ndio Yesu,
Kwa jina la Yesu tunaangamiza maadui walio mbele zetu, tumewaandika.
ndio Yesu, ndio Yesu,
Tunaenda kutupa ndani ya moto maadui wa ugonjwa, maadui wa umaskini, maadui wa laana, maadui wa mateso, maadui wa kila aina ambao Bwana watu wako wamebeba.
Yesu.
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, naja mbele zako kwa jina la Yesu.
Nimeamini kuanzia leo ya kwamba nina surrender, ninatupa motoni Ninachoma kwa jina la Yesu.
Naamini kwanza ya surrender natupa moto Choma kwa jina la Yesu.
Baba wa majeshi, haya ndio maadui wangu, wamesimama vikwazo.
Baba wa majeshi, hawa ndio maadui wamesimama vikwazo.
Baba, wamenitesa kulingana na neno lako, ninatupa kwa madhabahu, ninasema vichomeke, ninasema vihangaishwe, ninasema vichomeke, kwa maana hizi ni spirits, maana hizi ni maroho.
Baba wamenitesa kulingana na neno lako. Natupa kwa madhabahu. Nasema vichomeke. Nasema vihangaishwe. Nasema vichomeke. Maana Maana maroho.
Leo ninazichoma kwa jina la Yesu.
Leo nazichoma Kwa jina la Yesu.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Tupange laini kule.
Kubange laini hagataha.
Kule kule kule. Usitupe, tupange laini tu.
Kubange laini.
Baba Mungu mwenye nguvu, umeandika maisha yako ni magumu, yafunguliwa kwa jina la Yesu. Umeandika kazi inakusumbua, ufunguliwa kwa jina la Yesu. Umeandika ndoa inakutesa, ufunguliwa kwa jina la Yesu. Umeandika wazazi ni wagonjwa, ufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila lolote ulilolisema Baba, kulingana na kitabu ambacho nimesoma, nimesimama kuiteketeza Baba. Nimeakisha moto kulingana na maandiko. Tunapoitupa kwa moto, Baba unisaidie. Asante Mungu wa Israeli, asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Utaiweka na kurejea na kuchukua position ya kuendelea kuomba mbele za Bwana, ukiambia Mungu tenda. Tuendelee kwa jina la Yesu. Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Bwana siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda Baba, tenda muujiza. Tunateketeza. Haleluya, tenda muujiza. Kweli tusiache Bwana siku ipite. Waliandika majeneza yashindwe, vifo vishindwe. Oh, tenda sasa, tenda muujiza. Oh, tenda sasa,
tenda muujiza.
Oh Baba, usiache Bwana siku ipite bila kutenda
muujiza.
Oh, tenda sasa, tenda muujiza. Tenda Yesu, tenda muujiza. Baba, usiache Bwana siku ipite bila kutenda
muujiza.
Oh, tenda sasa. Unaitwa moto wa madhabahu. Kuna moto wa matanga, tuna moto wa kupika na tuna moto wa madhabahu. Unaitwa moto wa madhabahu. Usiache Bwana siku ipite bila kutenda Oh, tenda Baba, tenda muujiza.
muujiza.
Tenda Yahweh, tenda muujiza. Yesu, usiache Bwana siku ipite bila kutenda
muujiza.
Oh, tenda Yesu, tenda muujiza. Tenda Baba, tenda muujiza. Kama kuna mtu amekupangia mabaya, amekutesa muda mwingi, leo tunamfikisha mwisho bila kutenda Oh, tenda sasa,
muujiza. tenda muujiza.
Oh, tenda sasa, tenda muujiza. Kweli usiache Bwana siku ipite bila kutenda
muujiza.
Shetani, shetani ashindwe. Shetani, shetani ashindwe. Shetani, shetani ashindwe.
Choma kwa maombi, shetani tuna kuchoma kwa maombi, tuna kuchoma ombi, shetani tuna kuchoma kwa maombi, tuna kuchoma ombi, shetani tuna kuchoma kwa maombi, tuna kuchoma o shetani tuna kuchoma kwa maombi, tunakwambia shetani tunakwambia imeandikwa, oh tunakwambia shetani tunakwambia imeandikwa, tunakuchoma kwa maombi, shetani tunakuchoma kwa maombi, tunakuchoma oh shetani tunakuchoma kwa maombi, tunakuchoma oh shetani tunakuchoma ombi, tunakwambia imeandikwa, shetani tunakwambia imeandikwa, tunakwambia
Imeandikwa, shetani tunakwambia imeandikwa.
nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
nishike mkono.
Baba, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono,
oh nishike mkono
Bwana, nishike mkono.
Eli, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono,
nishike mkono
Bwana, nishike mkono.
Eli, uniokoe sasa,
Uniokoe,
uniokoe
Bwana, uniokoe.
Baba, uniokoe sasa,
Uniokoe,
uniokoe
Bwana, uniokoe.
Haleluya, damu ya Yesu Bwana, damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu usafisha kabisa. Haleluya, damu ya Yesu, moto moto wa Yesu, oh moto moto wa Yesu usafisha
kabisa.
Haleluya, moto wa Yesu, oh moto moto.
Wa Yesu.
Asante. Tuna kitu nataka tuelewe.
Kube ni kindu nakorole.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuomba na ninene kuhusu upande wa kila mmoja aliyetoa hapa. Huu ni moto wake.
Ena guno mulugugwo
Nataka uwake kwa sababu ya sadaka tunazozitoa.
ena gwakacha sadaka za kutuliza
Huu moto ukiwaka, sadaka tunazotoa zitakuwa zimekubalika machoni pa Bwana, ya kwamba kazi uliyoifanya hapa itakuwa iko na nguvu.
mbone guno gwakacha sadaka za kutuliza zimazibugule mbele ya Nyasaye igasi okolira ha emebe n'izinguru
Baba wetu wa mbinguni uishie, ninakutukuza ewe Simba wa Yuda. Ngoja, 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 please. Tutatoa tu.
kuratuiza
Ngoja tu. Suko nayo tukiwa kule itawaka tu. Ngojeni tafadhali. Baba, katika jina la Yesu, jidhihirishe kwa sababu na wote tuangalie moto. Baba, ninatabiri mema kwa ajili ya sadaka hizi na kila yoyote ambayo iliyofanyika, tunasema Baba tunaikataa katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Haya. Haya, ya. Haya, ya. Leo nitafanana vizuri. Asante.
Uliye na sadaka unaweza ileta kwa hii altar. Na nitaomba na moto mara ya pili. Fungua hii kikapu. Kama unajua huduma yenye umefanya we mwenyewe, unaweza judge ya kwamba nimefanya huduma. Nimefanya huduma. Ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Yatuumizayo tuyasahau, na baraka zetu tusidharau. Hesabu baraka moja moja we, hesabu baraka hata uzoe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Kwamba una mali sifanye tamaa, Yesu ndiye mali yako ya kufa. Hesabu baraka wewe uzoe, hata mwisho atakuwa na wewe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Oh, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Yatuumizayo tuyasahau, na baraka zetu tusidharau. Hesabu baraka hata uzoe, hata mwisho atakuwa na wewe. Oh, zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo